Ushanielewa? Upo juu juu. Njoo uchomoe kama inawezekana, umeona tupate hela ya kula. Kaambia mzee, mimi kweli mimi nina njaa. Ngoja niuangalie. Ushanielewa? Nimefika mpaka pale ni nani kweli nimekuta waya. Umeona, lakini wale umekutwa Ukuta umechunguliwa lakini hujachunguliwa kwenda chini.
Ndio hujachumbuliwa hapo bwana.
Ushanielewa? Sasa mimi nikafika pale nikauchukua kidogo kuchukua na
Mhm.
Wakati huo yeye yuko wapi?
wakati yeye huyu anapiga rada.
Anaangalia kama nani anaona.
Nataka yani.
Ushanielewa? Anapiga rada.
Alafu huyo mzee hajapendeza hata kidogo. Mzee hujagusa hata kuguswa hujaguswa mwanangu.
Ushanielewa?
Blaza, blaza.
Nisikize basi, nisikize basi, nisikize maelezo.
Video zinazowaonyesha wanaume wawili wakiwa chini ya ulinzi huku wakiwa wamejeruhiwa zinasambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, huku taarifa ambazo hazijathibitishwa zikieleza kuwa watu hao wamekamatwa na wananchi wenye hasira wakiwa wanahujumu miundombinu ya reli ya kisasa ya SGR kwa kukata nyaya na kwenda kuziuza. Katika video hizo, mwanaume mmoja mwenye majeraha anasikika akielezea kwamba alishawishiwa na mwenzake kwenda kukata nyaya hizo kisha kwenda kuziuza ili wapate fedha kabla ya kujikuta yeye na mwenzake huyo wakiangukia kwenye mikono ya wananchi wenye hasira. Baada ya kuzipata video hizo, Global TV iliingia kazini kutaka kujua ukweli wake, ambapo kwa kuwa taarifa za awali zilikuwa zikieleza kuwa tukio hilo limetokea mkoani Dodoma, Global TV iliamua kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, George Katabazi. Mwandishi wetu alifanikiwa kumpata kamanda Katabazi kwa njia ya simu, ambapo alieleza kuwa hatuna uthibitisho kama video hizo zinahusiana na tukio la uhujumu wa miundombinu ya SGR kwenye mkoa wake, lakini akaeleza kwamba kumekuwa na matukio kadhaa ya aina hiyo na kwamba watuhumiwa wanne wameshafikishwa mahakamani siku kadhaa zilizopita kwa mashtaka ya kukata nyaya za miundombinu ya SGR na kwenda kuziuza.
Na mimi najua watuhumiwa tulishafikisha, kuna watuhumiwa walifikishwa mahakamani wiki iliyopita. Na no, itakuwa ni kama sikosei ni mwezi uliopita. Na najua kuna kesi za ambao watuhumiwa wamefikishwa mahakamani ni wanne. Hayo kuna hujuma fulani za nani za miundombinu. Lakini hao wengine sasa siwezi nikajua, inawezekana ikawa tukio lipo sababu tukio linatokea mara kwa mara, inawezekana ikawa pengine na hilo moja wapo.
Siku kadhaa zilizopita, shirika la reli nchini TRC lilieleza kwamba kumekuwa na hujuma za mara kwa mara kwenye miundombinu ya reli ya kisasa SGR, ambapo watu wenye nia ovu wamekuwa wakikata nyaya za umeme pamoja na kuharibu miundombinu mingine, jambo linalosababisha kukwama kwa safari za treni ya kisasa mara kwa mara kutokana na hitilafu zinazosababishwa na uharibifu huo.
Ehe.
Ehe.
Oa, tulieni kwanza msikilize.
Unasikia? Yaani mumsikilize maelezo yangu ndio mpate kwamba mimi sio kama nimenyata pale kwamba mimi nimekisia kwenda kufanya kile kitu. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa mimi kutoka pale au sio? Nikaenda. Kuja akaja kuna watu wawili wakaja. La, yule nani yule nani yule hapo huyo na mshikaji. Wewe unafanya nini hapo? Ushaona?
Unajua?
Oa makamata kikubwa.
Pale hapo unaniambia nikaushe. Sio kweli. Ushaona? Huyu akatoka akanyuka kwenda pembeni.
Mdau amekufumamia hapo.
Amenifumania.
Ah, jeshi la kwanza umefanyaje pale?
Umeona? Umeona? Kitu cha kwanza pale nikawa sasa nataka nirudishe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.